Stori kuhusiana na Harmonize na Kajala imekuwa ni kitendawili mpaka sasa, kwa sababu kuna wengine wanaosema mambo ni shwari baina ya Kajala pamoja na Harmonize, jambo ambalo limepelekea mpaka Harmonize kwa sasa hivi kunyamaza, na pengine ni kwa sababu Kajala amemuhitaji anyamaze, kwa sababu utakumbuka kwenye yale mazungumzo ya kwenye zile screenshot ambazo zilivujishwa kipindi cha kati hapa, ikisadikika kwamba ni Kajala pamoja na wifi yake ama ndugu wa Harmonize alikuwa anasema anatamani kurudiana na Harmonize, lakini anataka akirudi basi kila kitu kiwe cha siri, hataki kila mtu ajue, kwa sababu wengi wao hawapendi kabisa yeye kurudiana na Harmonize. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. Juzi kati hapa nilikwambia kwamba Mwijaku pamoja na Baba Levo wameacha watu midomo wazi mara tu baada ya huyu kumshukuru Kajala kwa kurudi kwa Harmonize, huyu mwingine naye kusema afadhali, maana hali ni tete ya uchumi. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi, lakini kwa upande mwingine tunaambiwa Paula amesimama kidede. Yaani Paula hataki kabisa issue za Harmonize kurudiana na mama yake ama mama yake kurudiana na Harmonize, kwa sababu yeye ndo muhanga ama yeye ndo muhusika mkubwa ama yeye ndio sababu ya hawa wawili kuachana. Ina maana hata kurudiana kwao ni mpaka yeye mwenyewe afanye maamuzi. Sasa kupitia kwenye Insta story yake huko Instagram kuna vijumbe ambavyo amekuwa akivishare, yani Snapchat pamoja na Instagram yake Paula, kuna vitu ambavyo amekuwa akivishare, ni dhahiri kabisa kama ni vijembe hivi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa. Utakumbuka juzi kati hapa alivyoonekana ameenda kwa Zuchu, watu wengi pia walisema kwamba huyu ameenda kwa Zuchu kwa sababu tayari mama yake alishaanza kumuonyesha kutia huruma ili tu mtoto wake amlegezee kamba aweze kumrudia Harmonize, kwa sababu hapa kilichobaki sasa hivi ni Kajala tu anamsikiliza mtoto wake kwamba mwanangu, mimi ukinipa tu go ahead basi nitaenda. Kwa hiyo inabidi mama uwe mpole kwa kipindi hiki. Sasa Paula tunaambiwa amekaza kamba na anakuambia mama kurudiana na Harmonize LABDA NIFE. Sio maneno yangu, kuna ujumbe kuna siku alishare kwenye Instagram page yake akawa amezungumza kitu kama hiko, kwa maana kwamba yeye yani mama yake kurudiana na Harmonize yeye labda mpaka afe. Sasa ni ujumbe ambao watu wengi sana wameutilia maanani ama kusema kwamba kweli anamaanisha, kwa sababu ni kitu ambacho kilifanyika kikubwa zaidi, yani jambo ambalo lilifanyika baina ya Harmonize pamoja na Kajala juu ya huyu Paula ni jambo kubwa ambalo hakuna mtu yote ambaye anaweza kalivumilia. Kwa hiyo ni sahihi kabisa yeye kusema hivyo. Lakini kuna wengine wanasema Paula, embu fungua moyo, mkubalie mama yako kurudiana na yule Harmonize, kwa sababu inapoelekea unaitoesha furaha ya mama yako, alafu mwisho wa siku mama akikosa amani, na maana maisha yote hata yako pia hayatakuwa na amani, kwa sababu end of the day inabidi furaha ya mtu ama amani ya mtu inabidi ilindwe. Hauwezi ukajua mama huyu anaweza akafanya maamuzi gani magumu. Unajua kupenda eh? Yes, kuna kuwaga na yani kuko deep sana, na mtu anaweza akafanya maamuzi yoyote magumu na mabaya. Sasa kutokana na hivyo, kuna huyu hapa aliandika kwamba Paula ni mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii socialite, na ni binti wa mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja, ambaye naye ameingilia kati sakata la mama yake huyo kusemekana amemrudia Harmonize. Paula ama Pau anadaiwa kuwa kikwazo kikuu cha Kajala kurudiana na Harmonize kwa sababu yeye yupo na msanii Rayvanny ambaye ni hasimu mkubwa wa Konde Boy. Kwa mara ya kwanza kupitia Insta story, Paula amesema over my dead body, yani bora nife, tuko zetu uchagani, kisha akamtagi mama yake ambaye ni Kajala. Sasa hapo wajuzi wa mambo wamesema hicho ni kijembe kwa Harmonize kwamba mama yake hawezi kurudi. Hata hivyo, baadhi ya watu wamemshambulia Paula kwa kumtaka kukaa mbali na mambo ya watu wazima, hivyo aache kabisa kuingilia mambo ya mama yake ya kimapenzi. Kwa hivyo ndivyo taarifa ilivyo. Kuna siku nilikuta hiki kiujumbe over my dead body kupitia kwenye Insta story yake Paula. Sema tu siku ki screenshot. Sasa leo nilivyokutana na hii story nikasema hapana, ni lazima niwafurahishe mashabiki zangu kwa kuambia hiki kitu ambacho kilitokea. Aliposti kabisa mimi akaandika over my dead body. Unafahamu wa Nigeria huwa wakiapa wanafanya hivi, yani kwamba ukikuwa kuna jambo fulani hivi ambalo si sahihi ama si la haki, nakwambia yani bora hata nife over my dead body, yani kabisa si, yani bora hata nife, siwezi kabisa kuruhusu hiki kitu.
Kwa ndo kitu ambacho amekifanya yeye Paula kwenda kwa mama yake, kwa maana kwamba abadan, na amefanya hivi kile kipindi ambacho kulikuwa na story nyingi sana kwamba yani maneno maneno ya chini chini kwamba Paula amini Kajala amerudi kwa Harmonize, ndo aliandika hivi kwamba yani bora nife, hawa watu hawawezi kurudiana. Kwa hiyo inasemekana yeye ndio aliyeshikilia hilo jambo na mama yake pia anamsikiliza yeye, kwa sababu hii issue unajua ilianzia kwake. Japokuwa hapa wanasema Paula anadaiwa kuwa ni kikwazo kikuu cha Kajala kwa sababu yeye yupo na msanii nani, Rayvanny. Lakini kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba yeye na Rayvanny wameachana. Na hiki kipindi ndo watu walitarajia kuona labda Paula anaweza kumruhusu mama yake kwa sababu yeye hayupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Japokuwa wengine wanasema hawa watu wako pamoja, kwa sababu pia kupitia Snapchat yake Paula kuna kitu ambacho alikiposti kwamba kuhusiana na divorce, yani hakuna kitu kama hiko, yani taraka hapa, no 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 divorce, kwa maana kwamba yani hakuna kuachika, hakuna kupewa taraka. Kupewa taraka jamani, hajaolewa, ila alikuwa anamaanisha kitu kama, unajua michezo ya TikTok eh? Yes, kwa hiyo alikuwa amezungumza kitu kama hiko. Kwa hiyo huenda yeye na Rayvanny wako sawa, na ndio maana hataki kabisa kulegeza kamba, kwa sababu anajua atamuumiza Rayvanny wake, japokuwa Harmonize aliahidi kwamba endapo akiwa pamoja na Kajala basi hata Rayvanny atakuwa ni sehemu ya familia, kwa maana kwamba yule naye atakuwa ni mtoto, unajua ni mkwe. Kwa hiyo hatoweka tena ile chuki, ili mradi tu kumfurahisha bibi wake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo vingi sana vimezungumzwa, lakini bado Paula anaonekana kwamba yeye ndiye ambaye ameweka uzito hapo. Yes, ameweka uzito, japokuwa watu wengi sana wanamplizi Kajala na kusema kwamba aweze kurudi kule, anamuumiza Hamo 1 2 3, lakini hawajui kwamba hata yeye Kajala hii kitu hawezi akafanya maamuzi mwenyewe bila ya mtoto wake. Afu kuzingatia mtoto wake ni mtu mzima. Hawa wanaosema kwamba aache kuingilia mambo ya watu wazima wanaomwambia Paula wanakosea, kwa sababu yeye ni muhanga, alafu pia ni mtu anaelewa kila kitu sasa hivi. Yeye ni mtu mzima naye. Kwa hiyo ni haki kabisa kwa yeye kuweka maamuzi yake, japokuwa ni sawa upendo wa mtu hauwezi ukauingilia, lakini kwa upande mwingine ana haki kabisa kwa sababu yeye ndo muhanga. Kwa hiyo kama ruhusa hapa ni yeye ndo anapaswa kutoa na wala si mtu mwingine. Kwa mambo yamekuwa ni mengi kweli, mengi mengi kweli. Sasa hivi sasa baada ya watu kumplease Kajala inabidi waje kwa Paula, wahamishie nguvu kwa Paula, kwa sababu inasemekana Paula ndiye mtu ambaye hata kipindi kile alivyoonekana kwa Zuchu ni kwamba alikorofishana na mama yake hivyo hivyo, kwa sababu mama alikuwa anamletea stories za kutaka kurudi kwa Hamo, akamwambia embu nipishe, kama unarudi huko mimi naomba niondoke hapa, utakapobadilisha maamuzi yako basi na mimi nitarudi. Ndio tukamwona na mabegi mabegi yake akaenda kwa Zuchu. Afu kama unavyofahamu Zuchu ni mshikaji wake, ni dada yake, ni rafiki yake, kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo watu wanasema hata hizi picha ambazo tunamuona za pamoja tunazomuona Kajala na mtoto wake Paula ni basi tu anapiga, lakini kiufupi ndani hakuna amani, yani hakuna kabisa. Sasa kama huyu ametuambia over my dead body, yani labda nife, lakini nikiwa katika ulimwengu huu siwezi nikaruhusu hiko kitu, siwezi kabisa nikakaa na kushuhudia jambo hilo liweze kutokea kipindi hiki. Huyu ni Paula. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Je, kwa hali hii kweli kutakuwa na msamaha ama kwa hali hii kweli je, mambo yataenda vile ambavyo yamekusudiwa? Harmonize wa watu wamenyamaza kwa sababu alisema hata ule wimbo aliuandika huenda ndo ikawa kauli, yani ndo hatozungumza tena, kwa sababu ule wimbo kusema kweli umejieleza mule kila kitu. Kama kuomba msamaha, Harmonize ameomba sana, na hakuna mtu ambaye hajui sasa hivi kama ni kweli Harmonize alifanya ile mistake. Yes, yani kwamba ni kweli alifanya kabisa ile mistake ya kumtaka mtoto wa Kajala ama kumtaka Paula. Iko wazi kabisa na hata yeye amekuwa akikiri mara kwa mara. Sasa kama mtu amekiri kosa, japokuwa wengine wanasema ni pagumu hapo kwa sababu yule binti naye yule ni binti, unaona? Kwa hata kama Harmonize akiwa na Kajala, labda tu Paula asiishi hiyo nyumba, lakini kama ataendelea kuishi hapo, kama yule atamuita baba, yani mambo kama hayo yanaweza katokea. Of course story nyingi watu tunazisikia kwamba baba kamlawiti mtoto wake baba, na wengine ni watoto kabisa wa kuwazaa. Sasa inakuwaje kwa huyu ambaye ni mtoto tu ambaye hajamzaa hawezi akafanya kitu kibaya, hawezi akaendelea kumsumbua? Kwa hiyo huenda wanahofia vitu vingi sana, lakini in shortly hata Kajala kama ni kweli kabisa alikuwa anampenda Harmonize kwa kipindi kile, basi upendo bado haujafutika, Bado anamuhitaji, ila vizuizi kama huyu Paula pamoja na mashabiki zake anaogopa kupoteza vitu kama hivyo, na ndo sababu inayomfanya yeye aendelee sasa hivi kushupaza shingo, lakini sio kwamba anapenda, ni kutokana tu na watu waliozungumza, kutokana na aina ya kosa ama hali iliyosababisha waweze kuachana. Je, kwako na kipi cha kumwambia Paula juu ya penzi la Harmonize pamoja na mama yake Kajala? Je, unahitaji Paula alegeze kamba? Kwa sababu hapo ni yeye ndo anayetakiwa kutoa final say, na naamini kwamba hata Kajala anamsikiliza sana mtoto wake, na ndio maana haya yote yanatokea. Je, ni kipi kitaendelea? We all don't know. Ngoja tuendelee kuona itakavyokuwa mwisho wa siku, lakini mambo ndivyo yalivyo. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.